Yohana 19:28 na 30.
John chapter 19, verses 28 through 30.
Baada ya haya, Yesu akijua kuwa mambo yote yamekamilika, alisema ili kutimiza maandiko, naona kiu.
After this, Jesus, knowing that all things had already been accomplished, to fulfill the scripture, said, "I am thirsty." A jar full of sour wine was standing there, so they put a sponge full of the sour wine upon a branch of hyssop and brought it up to his mouth.
Hapo palikuwa na bakuli lililojaa siki. Kwa hivyo wakachovya sivongo kwenye hiyo siki, wakaiweka kwenye ufito wa mti wa hisopo, wakampelekea mdomoni. Baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema, imekwisha.
Therefore, when Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit.
Akainamisha kichwa chake, akakata roho yake.
Luke chapter 23, verse 46.
Luka 23:46, Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako naikabidhi roho yangu.
And Jesus, crying out with a loud voice, said, "Father, into your hands I commit my spirit." And he said this, he breathed his last.
Baada ya kusema haya, akakata roho.
Dear brothers and sisters in Christ, in the beginning, Adam's spirit was the master to rule over his soul and body.
Ndugu zanguni katika Kristo, hapo mwanzo roho ya Adam ilikuwa bwana wa kutawala nafsi ya mwili wake. Kwa sababu roho yake ilijazwa na ukweli, nafsi iliyodhibitiwa na roho ilikuwa na mawazo ya ukweli tu, na mwili uliodhibitiwa na roho pia ulitenda kweli tu.
Because his spirit was filled with the truth, the soul controlled by spirit had only truthful thoughts, and the body controlled by the spirit also acted only in the truth. But after Adam ate from the tree of the knowledge of good and evil and committed sin, his spirit died.
Lakini baada ya Adam kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya na kutenda dhambi, roho yake ilikufa. Kifo cha roho inamaanisha kuwa mawasiliano yake na Mungu ilikatika, kwa hivyo haikuwepo tena.
The death of spirit means that its communication with God is disconnected, so it is not active anymore. Since the communication stopped, it could not receive the knowledge of truth anymore.
Kwa kuwa mawasiliano yalisimama, haikuweza kupokea maarifa ya ukweli tena.
We say it is dead if it cannot communicate with God.
Tunasema imekufa ikiwa haiwezi kuwasiliana na Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba watu wa mataifa ambao hawajapokea Roho Mtakatifu wa Mungu wamekufa, ingawa wanapumua na kuishi.
So the Bible says that the Gentiles who have not received the Holy Spirit of God are dead, even though they do breathe and live. They are alive in physical body, but they are dead.
Wako hai katika mwili wa kawaida lakini wamekufa.
When the spirit, which is the master, died and became inactive, the soul took the place of the master of man and began to control the body.
Wakati roho ambao ni binadamu halisi ilikufa, nafsi ilichukua nafasi yake na kuanza kutawala mwili.
And the soul accepted the knowledge of untruth by the work of Satan.
Na nafsi ikakubali maarifa yasiyo ya kweli kupitia kazi ya Shetani.
To the extent that untruth was filled in heart, the truth that was sown by God began to leak out.
Kwa kiwango ambacho yasiyo ya kweli yalijazwa moyoni, ukweli uliopandwa na Mungu ulianza kupungua.
Meekness leaked out and anger was planted.
Upole ulipungua na hasira ikapandwa.
Seeking others disappeared, and instead, seeking one's own filled the heart.
Kutafutia wengine manufaa kulitoweka na badala yake kujitafutia kukajaza moyo.
Integrity and truthfulness were gone, and they were replaced by falsehood and craftiness.
Utimilifu na ukweli ulitoweka ukabadilishwa na uongo na hila.
Instead of humbleness and service, pride and arrogance were planted.
Badala ya kuwa na unyenyekevu na utumishi, kiburi na majivuno yalipandwa.
All the characteristics and the kind of heart that belonged to God began to disappear one by one, and instead, untruth came into man.
Tabia zote za aina ya moyo wa kiungu ilianza kutoweka moja baada nyingine, na badala yake yasiyo ya kweli yalimwingia binadamu.
Untruth came into man, and it means truth began to disappear.
Yasiyo ya kweli yalimwingia binadamu na inamaanisha ukweli ulianza kutoweka.
It is not that truth first disappeared and untruth came in, but because untruth came in, the truth began to disappear.
Si kwamba ukweli ulipotea mwanzo, yasiyo kweli yakaingia, lakini kwa sababu yasiyo ya kweli yaliingia, ukweli ukaanza kupotea.
Likewise, when the knowledge of untruth surrounds the seed of life to make it inactive, we say the spirit is dead.
Vivyo hivyo, maarifa yasiyo ya kweli yanapozunguka mbegu ya uzima huifanya isifanye kazi, na hivyo tunasema roho imekufa.
But even though the spirit is dead and inactive, it does not become extinct.
Ingawa roho imekufa na haifanyi kazi, haitatoweka kabisa, kwa sababu roho ya mwanadamu ina pumzi ya uhai wa Mungu wa milele, haiwezi kutoweka kabisa.
Because man's spirit contains the breath of life of the everlasting God, it cannot become extinct. Though the body perishes, spirit exists forever.
Ingawa mwili huharibika, roho huishi milele.
Then what will happen to the soul when the body dies?
Je, mwili unapokufa nini hutendekea nafsi? Ni wakati tu tunayo ubongo ndipo tunaweza kukumbuka kitu au kufikiria kupitia seli za ubongo.
Only when we have brain can we remember something or think through the brain cells. For animals that do not have spirit, when the memory device of brain disappears after the decaying of the body, their soul goes back to nothing along with the body.
Kwa wanyama ambao hawana roho, wakati kifaa cha kumbukumbu cha ubongo kinapotea baada ya mwili kuoza, nafsi yao hutoweka pamoja na mwili.
But it is different for man. For men who have spirit, when they have operations of soul, the operation is passed on to the heart and it is recorded in heart.
Lakini ni tofauti na mwanadamu. Kwa mwanadamu ambao wana roho, kazi za nafsi hupitishwa moyoni na kunakiliwa moyoni.
So the soul does not become extinct, but it is recorded in spirit.
Kwa hivyo nafsi haitoweki kabisa, bali hunakiliwa katika roho.
So it exists forever combined with the spirit.
Kwa hivyo huishi milele pamoja na roho.
When Jesus said, "Into thy hands I commit my spirit," this spirit means spirit and soul combined.
Yesu aliposema mikononi mwako na ikabidhi roho yangu, hapa roho inamaanisha roho pamoja na nafsi.
When people hear the gospel and accept Jesus Christ, they receive the Holy Spirit.
Watu wanaposikia Injili na kumpokea Yesu Kristo, hupokea Roho Mtakatifu, kisha roho zao zilizokufa hufufuliwa.
Then their dead spirit is revived. Why does the dead spirit revived by the Holy Spirit?
Kwa nini roho iliyokufa hufufuka kupitia Roho Mtakatifu?
The Holy Spirit knocks the seed of life in you to make you hear the gospel.
Roho Mtakatifu hubisha mbegu ya uzima iliyo ndani yako kukufanya usikie Injili.
If you hear, the word will become your faith, and the Holy Spirit helps you to practice the word.
Ukisikia neno hilo litakuwa imani yako na Roho Mtakatifu atakusaidia kulitenda neno hilo, lakini atakupa nguvu zaidi unapoomba.
But He can give you more strength only when you pray. You can receive the fullness of the Holy Spirit and gain the strength to overcome the untruth with truth.
Utaweza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za kushinda yasiyo ya kweli kupitia kweli.
Hivi ndivyo maombi yatakupa nguvu ya kushinda katika kweli.
This way, prayer will give you strength to overcome in truth. The Holy Spirit wakes up again and again, so the seed of life that has been asleep will revive.
Roho Mtakatifu huamka tena na tena, kwa hivyo mbegu ya uzima iliyokuwa imekufa itafufuka.
It will accept more and more truth, and because you act according to the truth, you begin to cast off untruth.
Itakubali ukweli zaidi na zaidi, na kwa sababu utatenda kulingana na ukweli, utaanza kutupa yasiyo ya kweli.
Then, the truth becomes stronger.
Kisha ukweli hupata nguvu.
Then you begin to communicate with God again and receive truth from Him.
Kisha unaanza kuwasiliana na Mungu tena na kupokea ukweli kutoka kwake. Kadiri moyo wako unavyojazwa na ukweli, utaweza kutupa yasiyo ya kweli.
As much as your heart is filled with the truth, you can cast off untruth. If your heart is filled with truth, you will have thoughts of truth and act in truth.
Moyo wako utajazwa na ukweli, matendo na mawazo yako yatakuwa ya kweli.
If you come into spirit, whatever you see, hear, or speak will be all truth.
Ukiingia rohoni, chochote utakachoona, kusikia au kusema kitakuwa kweli.
You will see everything in truth, hear everything only in the truth, and speak only in the truth.
Utaona, usikie na useme kila kitu kwa mtazamo wa ukweli.
Likewise, if our spirit is revived and our heart is filled with the truth, we say our soul is prosperous.
Vivyo hivyo, ikiwa roho zetu zinafufuliwa na mioyo yetu kujazwa na ukweli, tunasema nafsi zetu zimefanikiwa.
Namely, because our spirit is active and living, the soul only obeys the spirit.
Yaani, sababu roho yetu iko hai na inafanya kazi, kwa hivyo nafsi hutii roho tu. Kwa hivyo, ikiwa tunataka chochote mioyoni mwetu, hufanywa tunavyotaka.
So if we want anything in our heart, it is done as we want. It's because what we want in our heart will be truth and goodness.
Ni kwa sababu mioyoni mwetu tutataka kweli na wema peke yake.
If our spirit wants anything, our soul only obeys.
Chochote roho zetu zinataka, nafsi itatii tu.
So this kind of person is the one who has gone into spirit.
Kwa hivyo mtu wa aina hii ndiye ameingia rohoni.
3 John chapter 1 verse 2 says, beloved, and you know it is the word of blessings if it says beloved.
Yohana 3:1-2 inasema mpendwa. Ikisema mpendwa ni neno la baraka.
It says, beloved, I pray that in all respects you may prosper and be in good health, just as your soul prospers.
Inasema mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiavyo.
As your soul is prosperous, namely, as your heart is filled with the truth, you will prosper in all respects and be in good health.
Nafsi yako inavyofanikiwa, yaani moyo wako unapojazwa na ukweli, utafanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya njema.
John chapter 3 verse 5 says, Jesus answered, truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God.
Yohana 3:5 inasema, Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa mbinguni kama hajazaliwa kwa maji na Roho.
It has said, those who are born again by the water and the Holy Spirit, namely those people whose spirits are revived, die on this earth, their spirit along with the soul combined will go up to the heavenly kingdom.
Kama isemavyo, waliozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, yaani wale ambao roho zao zimefufuliwa, wanapokufa hapa duniani, roho na nafsi zao huunganishwa na kwenda ufalme wa mbinguni.
But those whose spirit is not revived and have not accomplished truth in their heart cannot go to heaven.
Lakini wale ambao roho zao hazijafufuliwa na hawajatimiza ukweli mioyoni mwao hawawezi kuingia mbinguni.
So hell is a place to accommodate this kind of souls.
Kwa hivyo, jehanamu ni mahali pa kuingiza roho za aina hii. Wale ambao hufa baada ya kuishi katika dhambi watatupwa katika moto wa milele wa jehanamu pamoja na adui na ibilisi.
Those who die after living in sins will be put into the eternal fires of hell, along with the enemy devil. The worldly people, even though they do not know these things in detail, instinctively fear death.
Watu wa kidunia, ingawa hawajui mambo haya kuwa kwa undani, kwa kawaida huogopa kifo, wanajaribu wawezavyo kuishi kwa muda mrefu, na wakati wa kufa hujawa na hofu, wakiogopa na kufungua macho.
They try to live as long as they can, and at the moment of death, they become stiffened by fear, not being able to close their eyes. If you have seen many people's death, you know that those who live in evil are caught by great fear at the moment of their death, opening their eyes widely.
Kama umeshuhudia vifo vya watu wengi, unajua kwamba wanapoishi katika uovu hushikwa na hofu kubwa wakati wa kifo chao na wanafungua macho yao wazi.
But those who have the assurance of salvation do not fear death. If you fear death, it means you don't have the assurance of salvation, or you are in a situation where it is very difficult for you to receive salvation.
Lakini ambao wana uhakika wa wokovu hawaogopi kifo. Na kama unaogopa kifo, inamaanisha kuwa hauna uhakika wa wokovu au uko mbali sana na hauwezi kupokea wokovu.
2 Corinthians chapter 5 verse 8 says, we are of good courage, I say, and prefer rather to be absent from the body and to be at home with the Lord.
Wakorintho wa pili 5:8 inasema, tunalo tumaini na ingekuwa bora zaidi kuuacha mwili huu na kwenda kukaa na Bwana.
We can see the Apostle Paul rather wanted to finish his life quickly and go to the Lord.
Tunaona jinsi Mtume Paulo badala yake alitaka kumaliza maisha yake haraka na kwenda kwa Bwana.
At the moment of their death, those with faith confess like Jesus, Father, I commit my spirit into thy hands.
Wakati wa kifo chao, wale walio na imani wanakiri kama Yesu, Baba, naikabidhi roho yangu mikononi mwako.
In fact, those who have faith die very peacefully at the last moment.
Kusema kweli, walio na imani hufa kwa amani sana wakati wa mwisho.
They already have faith and hope, and at the last moment, their spiritual eyes will be opened and see the angels who have come to take them and the lights of the heavenly kingdom.
Tayari wana imani na matumaini, na wakati wa mwisho macho yao ya kiroho yatafunguliwa na kuona malaika ambao wamekuja kuwachukua na nuru za ufalme wa mbinguni.
They already know that there is heaven and hell before death.
Hata kabla ya kifo tayari wanajua kuwa kuna mbingu na jehanamu.
So just by looking at the last moments of life, we can see that the Bible is true and that there is truly heaven and hell.
Kwa hivyo, kwa kuangalia tu nyakati za mwisho za maisha, tunaweza kuona kwamba Biblia ni ya kweli na hakika kuna mbingu na jehanamu.
Dear audiences, Jesus prayed that he commit his spirit into the hands of God.
Ndugu zangu, Yesu alipoomba kwamba aiweke roho yake mikononi mwa Mungu, hii inashuhudia kwamba alitii na kutimiza kila kitu kulingana na toleo la Mungu.
This testifies that he obeyed and accomplished everything according to the promise of God. It is God who controls life, death, fortune, and misfortune of human history.
Ni Mungu anayetawala maisha, kifo, bahati na bahati mbaya katika maisha ya historia ya mwanadamu.
Jesus coming to this earth, being crucified and resurrected, were not done by the will or plan of Jesus.
Kuja kwa Yesu hapa duniani, kusulubiwa na kufufuka haikufanywa kwa mapenzi au mpango wa Yesu. Yohana 3:34 inasema, Yesu aliwaambia, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu ambaye amenituma, yaani mapenzi ya Mungu Baba, na kuikamilisha kazi yake.
John chapter 4, verse 34 says, Jesus said to them, My food is to do the will of him who sent me, namely the will of God the Father, and to accomplish his work. As said, Jesus only obeyed the will and providence of God the Father.
Kama ilivyosemwa, Yesu alitii tu mapenzi na toleo la Mungu Baba.
God started and finished everything and took the spirit of Jesus too.
Mungu alianza na kumaliza kila kitu, ndipo akachukua roho ya Yesu pia.
So when we pray for something, we pray in the name of Jesus Christ, but the one who answers is God.
Kwa hivyo, tunapoomba kitu, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, lakini anayejibu ni Mungu.
Because God's one and only Son, Jesus,
Kwa sababu mwana wa pekee wa Mungu Yesu alimwaga damu yake kutusamehe dhambi zetu na kuwa dhabihu ya upatanisho kwa ajili yetu.
shed his blood to forgive our sins and became the atoning sacrifice for us, God says he will answer us only when we pray in the name of Jesus Christ.
Mungu anasema atatujibu tu tutakapoomba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapokea jibu tu wakati tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
So we receive answer only when we pray in the name of Jesus Christ. We pray in the name of Jesus Christ because he redeemed us from our sins and became the mediator for sinners before God.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu alitukomboa kutoka kwa dhambi zetu na kuwa mpatanishi wa wenye dhambi mbele za Mungu.
But the one who answers to prayers and rules over life, death, fortune, and misfortune of human beings is God the Father.
Lakini anayejibu maombi na kutawala juu ya maisha, kifo, bahati na bahati mbaya ya mwanadamu ni Baba Mungu.
Matthew chapter 10, verses 29 to 31 says, Are not two sparrows sold for a cent?
Mathayo 10:29-31 inasema, Je, shomoro wawili hawauzwi kwa senti moja tu?
And yet not one of them will fall to the ground apart from your Father.
Lakini hakuna hata mmoja wao atakayeanguka chini pasipo Baba yenu kujua.
But the very hairs of your head are all numbered.
Hata nywele za vichwa vyenu zote zimehesabiwa. Hivyo msiogope, kwa maana nyinyi ni wa dhamana kubwa kuliko shomoro wengi.
Therefore, do not fear. You are of more value than many sparrows. If you understand the spiritual meaning of this verse and imprint it in your mind, you can commit everything into God's hands.
Mkielewa maana ya kiroho ya neno hili na kuiweka moyoni mwako, utaweza kuweka kila kitu mikononi mwa Mungu. Ni vile vile kwa wale ambao wana magonjwa.
It's the same with those who have illnesses. Why should you be sick and unhealthy?
Kwa nini uwe mgonjwa ama usiye na afya?
Why do you sometimes receive answers and not receive answers at other times?
Kwa nini wakati mwingine kupokea majibu ya maombi yako na wakati mwingine haupokei?
Without God's permission, even one sparrow will not fall to the ground, and God counts every hair on our head.
Bila ruhusa ya Mungu, hata shomoro mmoja haanguki chini, na Mungu pia huhesabu kila nywele kichwani mwetu.
If you can truly rely on God with faith, there is no reason for you to be sick and be unable to receive answers.
Kama kweli unamtegemea Mungu kwa imani, hakuna sababu kwako kuwa mgonjwa ama ukose kupokea jibu.
It's not only about diseases. It is the same for the blessings in your businesses and workplaces or when you perform God's work.
Si kuhusu magonjwa pekee, ni vile vile kuhusu baraka katika biashara zenu na mahali pa kazi au anapofanya kazi ya Mungu.
Jesus, being the very nature God, only followed the will of God and committed everything to God.
Yesu akiwa katika asili ya Mungu, alifuata tu mapenzi ya Mungu na akaikabidhi kila kitu kwa mikono mwa Mungu.
In the same way, I urge you to rely on God only, not on any other human method or other people.
Vivyo hivyo nawahimiza mtegemee Mungu wa pekee, sio kwa njia nyingine yote ya kibinadamu.
When you use human methods, you can accomplish things only within the boundary of human ability and limits.
Unapotumia mbinu za kibinadamu, utatekeleza mambo katika mipaka na uwezo wa kibinadamu pekee, lakini unapomtegemea Mungu katika kila kitu, unaweza kumtukuza Mungu na kukamilisha ufalme wa Mungu kwa ukuu, kupita mipaka ya mwanadamu.
But when you rely on God in everything, you can give glory to God and accomplish the kingdom of God greatly, going beyond the limits of man. I urge you to commit everything into God's hands in everything, whether you die or live.
Na kuhimiza uweke kila kitu mikononi mwa Mungu, hata iwe ni kufa au kuishi.
Now you may have a question.
Hapa unaweza kuwa na swali.
It is said spirit and soul will go to the kingdom of heaven combined together, and the souls of animals will become extinct.
Inasemekana roho na nafsi zitakwenda ufalme wa mbinguni zikiunganishwa pamoja, lakini nafsi za wanyama zitatoweka.
Then for those who are not saved, their spirit is dead.
Halafu kwa wale ambao hawajaokoka, roho zao zimekufa. Kwa hivyo ikiwa watakufa hivi sasa, ni vipi nafsi peke yake inaweza kwenda jehanamu?
If they die right now, how can soul alone go to hell?
Je, itatoweka?
Doesn't it become extinct? No, it doesn't become extinct.
Haitatoweka kabisa. Nafsi hii itabebwa ndani ya mwili wa kiroho na kwenda jehanamu.
This soul will be contained in the spiritual body and go to hell. The spiritual body is the body to contain spirit and soul.
Mwili wa kiroho ni mwili wa kubeba roho na nafsi.
So in your physical body,
Kwa hivyo, katika mwili wako wa kawaida, mwili wako wa kiroho uko wapi?
where is your spiritual body located? Where is your spirit?
Na je, roho yako iko wapi?
Is it in your chest or in heart or in your thoughts?
Je, iko kwenye kifua au moyoni au katika mawazo yako?
The spiritual body is located in the whole body. Your spiritual body has the same shape as your physical body.
Mwili wa kiroho uko katika mwili wote. Mwili wako wa kiroho una umbo sawa na mwili wako wa kawaida.
So when one's spirit comes out, you see the spiritual body come out as it is.
Kwa hivyo, roho ya mtu inapotoka, unaona mwili wa kiroho unatoka jinsi ulivyo. Wale waliofunguka macho ya kiroho wanaweza kuiona roho na nafsi zitakuwa katika mwili wa kiroho.
Those with spiritual eyes open can see it. The spirit and soul will be contained in the spiritual body, and for those who are falling into hell, only the soul will be contained in the spiritual body because the spirit is dead.
Na wale ambao wanaelekea jehanamu, ndani ya mwili wa kiroho kutakuwa na nafsi pekee kwa sababu roho imekufa.
In sum, those who go to hell will have only soul, and those who go to heaven will have both spirit and soul contained in the spiritual body.
Kwa jumla, wale wanaoelekea jehanamu watakuwa na nafsi pekee na wanaokwenda mbinguni watakuwa na roho na nafsi ndani ya mwili wao.
When both spirit and soul will go together, this soul belongs to spirit.
Roho na nafsi zitakapokwenda pamoja, nafsi hii ni ya roho.
Only the soul belonging to spirit will be combined with the spirit.
Nafsi ya roho pekee ndiyo itakayounganishwa na roho, na nafsi ya mwili hawezi kuanguka na roho.
The soul belonging to the flesh cannot combine with the spirit. So although I don't have memory power, I don't feel uncomfortable because my soul belonging to spirit is combined with the spirit.
Kwa hivyo, hata kama sina nguvu ya kumbukumbu, sisikii vibaya kwa sababu nafsi yangu ya roho imejumuishwa na roho. Bila shaka, kwa vitu vya kimwili na wasiwasi.
Of course, for physical things, I feel uncomfortable.
I don't remember the names of people or some dates or telephone numbers, but because I don't live by things of the flesh but of the spirit, I don't feel uncomfortable at all.
Sikumbuki majina ya watu au tarehe fulani au nambari za simu. Lakini kwa sababu siishi kwa vitu vya kimwili lakini vya roho, sina wasiwasi hata kidogo. Pia kwa vitu ambavyo ni muhimu, nina wasaidizi wangu karibu nami, kwa hivyo sina wasiwasi.
Also, for things that are necessary, I have my helpers around me, so I don't feel uncomfortable. So I don't have anything uncomfortable about spirit because in my spirit is my soul belonging to spirit.
Sina wasiwasi kuhusu roho yangu kwa sababu nafsi iliyo ndani ya roho yangu ni ya kiroho.
So I can remember things of soul belonging to spirit even if it is 23 years ago.
Kwa hivyo naweza kukumbuka vitu vya nafsi ambayo ni ya roho hata iwe baada ya miaka 23.
Some workers say, "Senior pastor, you say you don't have memory power, but you remember things very well.
Wafanyikazi wengine huniambia, "Mchungaji, mbona unasema hauna nguvu ya kumbukumbu lakini unakumbuka mambo vizuri sana?
How can you remember such old things very clearly?" It is because I have soul combined with the spirit.
Unawezaje kukumbuka mambo ya zamani vizuri sana?" Ni kwa sababu nina roho iliyounganishwa na nafsi, naweza kukumbuka vitu wakati inapohitajika.
I can remember the things whenever necessary. I don't have to try to remember something. It is just reminded in my heart.
Si lazima nisumbuke kukumbuka vitu, inakumbushwa tu moyoni mwangu.
And I can remember better than even the person himself who experienced it.
Ninaweza kukumbuka vizuri kuliko hata mtu aliyeshuhudia mwenyewe.
Why? When God shows it to me, He shows it to me like a vision, so clearly and exactly as if I am watching a movie.
Kwa nini? Mungu anaponionyesha, ananionyesha kama maono wazi, basi kana kwamba ninatazama sinema.
So when the Lord and Stephen said spirit, the soul belonging to spirit is contained in this spirit.
Kwa hivyo wakati Bwana na Stefano waliposema roho, nafsi iliyokuwa ya roho ilikuwa katika roho hii.
Our Lord obviously does not have any soul belonging to the flesh, so his soul completely belongs to spirit.
Ni bayana kuwa Bwana wetu hana nafsi yoyote ya mwili, kwa hivyo nafsi yake ni ya roho kabisa na ni sawa na Stefano.
It's the same with Stephen. Because he was sanctified and had no forms of evil, his whole soul belonged to spirit.
Kwa sababu alikuwa ametakasika na hakuwa na aina yoyote ya uovu, nafsi yake yote ilikuwa ya roho.
But what if you are saved by faith, but you have not gone into spirit yet and still stay in flesh?
Na je, ikiwa umeokolewa kwa imani lakini bado hujaingia rohoni na bado unakaa kwa mwili, ni nini kitatendekea nafsi yako?
What happens to your soul? That soul will remain on this earth and become extinct.
Nafsi hiyo itabaki kwenye dunia hii na kutoweka.
Then what will go up? Only the soul belonging to spirit will go up.
Basi, ni nini itanyakuliwa?
Because you have been acting in truth, you have accomplished something in spirit.
Nafsi ya roho pekee ndiyo itakayonyakuliwa. Kwa sababu umekuwa ukitenda katika kweli, umetimiza kitu fulani katika roho.
So only what you have accomplished
Kwa hivyo ni yale tu yaliyotimizwa yatakayonyakuliwa.
will go.
Ni vitu tu vya roho pekee.
Only the things that belong to spirit. So in heaven, can there be falsehood?
Kwa hivyo kule mbinguni kunaweza kuwa na uongo?
Of course not. Can there be hatred?
Bila shaka hapana.
There can't be.
Je, kunaweza kuwa na chuki?
Is there adultery? It cannot be.
Hakuwezi kuwa.
Why?
Na je, kuna uzinifu?
It's because soul belonging to the flesh will not go up there, so you won't even remember such things once you go to the heavenly kingdom.
Haiwezi kuwa. Kwa nini? Ni kwa sababu nafsi ya mwili haitaenda huko.
You can remember only the things that belong to spirit.
Kwa hivyo hutakumbuka vitu kama hivyo mara tu utakapoingia katika ufalme wa mbinguni.
So it is so beautiful, and there is no evil whatsoever. Is there envy, jealousy, or hatred in heavenly kingdom?
Utakumbuka tu vitu ambavyo ni vya roho. Kwa hivyo ni kuzuri sana na hakuna uovu.
Even though you have not gone into spirit completely yet, your soul belonging to flesh will become extinct, and only the soul belonging to spirit will unite with the spirit and go up to heaven.
Je, kuna wivu, chuki au fitina katika ufalme wa mbinguni? Ingawa bado haujaingia rohoni kabisa, nafsi yako ya mwili itatoweka na ni nafsi tu ya roho itaungana na roho na kwenda mbinguni.
That is why the heavenly kingdom has to be divided. Why those who have accomplished spirit completely should live together.
Ndio maana ufalme wa mbinguni lazima igawanishwe.
Those who accomplished only little bit of spirit can dwell in the paradise, the first kingdom or the second kingdom of heaven.
Kwa nini? Waliotimiza roho kabisa wanapaswa kuishi pamoja.
As much as they accomplish the spirit, they will have same brightness of his light.
Waliotimiza roho kidogo tu wanaweza kudumu katika paradiso, ufalme wa kwanza au wa pili wa mbinguni. Kadri wanavyotimiza roho, miangaza yao ya nuru itakuwa sawa. Kwa hivyo ukitimiza roho zaidi, nuru yako itang'aa sana.
If you accomplish more spirit, your light will be brighter, so others cannot even look at you directly.
Hata wengine hawataweza kukutazama moja kwa moja.
When you look at spiritual men with spiritual eyes, you won't even be able to look straight.
Unapotazama watu wa roho kwenye macho ya kiroho, hata hutaweza kuwaangalia moja kwa moja.
So when you are invited to the third kingdom of heaven or New Jerusalem, angels will clothe you with the appropriate dress that is very shining.
Kwa hivyo utakapoalikwa kwenye ufalme wa tatu wa mbinguni au Yerusalemu mpya, malaika watakuvisha mavazi yanayofaa ambayo ni yanang'aa sana.
But for those who fall into hell, only their soul will go because they don't have any spirit accomplished.
Lakini wale ambao wanaanguka jehanamu, ni roho zao tu ndizo zitakwenda, kwa sababu hawana roho yoyote iliyotimizwa.
And even that soul is the soul belonging to the flesh only.
Na hata hivyo nafsi ni nafsi ya mwili tu.
So when they go to hell, they will give out their evil forever.
Kwa hivyo watakapokwenda jehanamu wataonyesha uovu wao milele.
So in hell, even between husband and wife and parents and children, they will blame each other.
Kwa hivyo kule jehanamu, hata kama mume na mke na wazazi na watoto watalaumiana.
Wife will say to her husband, "Because of you, I was not saved and came to hell, and I am suffering because of you.
Mke atamwambia mumewe, kwa sababu yako si kuokoka ndiposa nikaanguka jehanamu na ninateseka kwa sababu yako.
You stopped me from attending church. You persecuted me not to believe in Jesus.
Ulinizuia kwenda kanisani, ulinitesa ili nisiamini Yesu.
So finally, I came to hell."
Kwa hivyo mwishowe nimejipata jehanamu.
Also, the husband will say, "If you were nice to me and preached the gospel to me, I would have gone to heaven.
Naye mume atasema, ungekuwa mzuri kwangu na kunihubiria Injili ningeingia mbinguni, lakini kwa sababu yako nimekuja jehanamu.
But because of you, I came to hell." They will blame each other and fight there too.
Watalaumiana na hata kupigana huko, wataendelea hivyo milele.
They will do it forever. Why? Because they don't have any goodness or the spirit.
Kwa nini? Kwa sababu hawana wema wowote au roho.
You can understand these things if you read the books Hell and Heaven.
Utaelewa mambo haya ukisoma vitabu vya mbingu na jehanamu, kwamba roho na nafsi huenda pamoja, na ni nini hutendekea mawazo ambao ni ya ulimwengu huu.
That spirit and soul go together, and what happens to the thoughts that belong to this world. Things that belong to the world, the flesh will be erased.
Vitu ambavyo ni vya mwili vitafutwa. Hata Baba Mungu wetu hatakumbuka mambo hayo.
Our Father God will not remember those things either.
Kwa hivyo kuna uzuri tu mbinguni.
Because there is only goodness in heaven, how good it is.
Ni mzuri jinsi gani? Kwa mfano, katika ufalme wa mbinguni hautakuwa na mawazo kama tukiwa duniani, huyo mtu alinichukia na kunisingizia na ako hapa.
For example, in the kingdom of heaven, you will not have any thoughts like that person hated me and slandered me on this earth, and he is here. You will not have any thoughts of evil and untruth like that.
Hautakuwa na mawazo yoyote ya uovu yasiyo ya kweli.
You will only have
Maneno yote ya kinywa chako yatakuwa mema ya upendo.
Of your mouths will be goodness and love.
Ufalme wa mbinguni utakuwa wa furaha aje, kwa kuwa hakuna uovu kabisa.
How happy the heavenly kingdom will be, since there is no evil at all. Let me conclude the message, dear brothers and sisters in Christ.
Hebu nitamatishe ujumbe huu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo.
I delivered messages about the last 7 words on cross until this session.
Hadi kipindi hiki nimehubiri ujumbe kuhusu maneno 7 ya mwisho msalabani.
The fifth word is, I am thirsty. This is earnest request of Jesus telling us to recover the price of his blood, which is shed for sinners falling into hell.
Neno la 5 ni nina kiu. Hii ni ombi la dhati la Yesu kutuambia turejeshe dhamana ya damu yake ambayo ilimwagika kwa ajili ya wenye dhambi wanaoanguka jehanamu.
God wants us to preach the gospel and save numerous souls through his word. The sixth word is, it is finished.
Kupitia neno hili, Mungu anataka tuhubiri Injili na kuokoa nafsi wengi na kuokoa nafsi wengi.
It means Jesus obeyed the will of God completely and accomplished all his providence.
Neno la 6 ni imekwisha.
Like Jesus, we should be sanctified and faithful to the kingdom of God to fulfill all God's will toward us.
Inamaanisha Yesu alitii mapenzi ya Mungu kabisa na alitimiza toleo la Mungu. Neno la mwisho la 7 ni Baba, naikabidhi roho yangu mikononi mwako.
The last seventh word is, Father, I commit my spirit into thy hand. It testifies that it is God who rules over the life, death, fortune, and misfortune of mankind and human history.
Inashuhudia kwamba ni Mungu anayetawala juu ya maisha, kifo, bahati na bahati mbaya ya wanadamu na historia ya mwanadamu.
It tells us that God is the one who planned the providence of human salvation and accomplished it.
Inatuambia kwamba Mungu ndiye aliyepanga toleo la wokovu la mwanadamu na kuitimiza. Tunaweza pia kumtukuza Mungu kwa toleo la Mungu linatimizwa kupitia sisi tunapomtegemea Mungu katika kila kitu.
We can also give glory to God, and God's providence will be fulfilled through us when we rely on God in everything. 2 Timothy chapter 4 verse 8 says, In the future there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have loved his appearing.
Timotheo wa pili 4:8 inasema, sasa nimeweka taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile. Wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kudhihirishwa kwake.
I hope you will understand the heart of Jesus, crying out with a loud voice, even in the midst of excruciating pain, and fulfill God's will completely, that you will be able to confess that you are longing for the Lord to come back.
Natumai utaelewa moyo wa Yesu ukilia kwa sauti kubwa hata katika maumivu makali na kutimiza mapenzi ya Mungu kabisa, ili uweze kukiri kwamba unatamani Bwana arudi. Naomba katika jina la Bwana kwamba utaweza kupokea taji ya utukufu ya haki pamoja na wale wote wanaotamani kurudi kwa Bwana.
I pray in the name of the Lord that you will be able to receive the glorious crown of righteousness along with all those who love the appearing of the Lord. Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
안수하여 주옵소서. 시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 모든 감정 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorched by the fire of the Holy Spirit, and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 불치병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 몸의 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로부터 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 기분문제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들을지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물로 중독 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수 마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away.
빛이여 임하라.
May the light come.
아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 둥근 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 부어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.